Swara anakaaga namna gani? Mnajua simba? Nani anakulanga mwingine?
Simba anakula swara.
Sio swara inakula simba?
Eh.
Are you sure?
Yes.
Ati nini, nani inakula mwingine?
Simba anakula swara.
Kama wewe ni swara na simba atakula wewe, what do you do?
Run away.
You run away. How do you run away?
Tumia mguu ndio ukimbie.
Unakimbia na spidi gani?
Mguu ishike
Unakimbiaje ndio usikuliwe?
100 meters.
Spidi kubwa sana. Haya sasa, siku moja simba alikimbiza swara. Simba alikimbiza swara, akatoka mbio, akaenda mbio, naye simba akakimbia mbio, na simba alikuwa na njaa.
Swara.
Simba alikuwa na nini?
Njaa.
Na chakula yake ni nini?
Swara.
Naye swara akaona, woi, hii ni maisha yangu inaenda, hii ni maisha yangu inaenda. Sasa nikifa itakuwaje? Swara akaomba. Alikuwa naombaje? Hebu omba vile swara alikuwa inaomba. Hebu omba kidogo.
Mungu nisaidie nisikuliwe.
Nani huyo anaomba? Ni nani? Hebu omba tusikie. Nani anaomba? Hebu omba. Haya, wewe omba, hebu tusikie. Kama ni wewe ungekuwa swara, ungeomba maombi gani? Hebu omba wewe, ungeombaje wewe? Sauti, sauti. Ungeomba usikuliwe? Haya, hebu omba na sauti kubwa. Mungu nisaidie nisikuliwe. Omba namna hiyo.
Mungu nisaidie nisikuliwe.
Alright. Naye simba alikuwa na njaa. Alikuwa naomba maombi gani?
Mungu nisaidie nimshike.
Mungu nisaidie ni hii chakula nifanye
Nimshike.
hii chakula ni kuu.
Nikule.
Haya, swali. Mungu angejibu maombi ya nani?
Ehe, Ya swara.
Ya swala.
Ya swara.
Na simba akufe kwa njaa?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa nini anataka kuua mnyama mwingine?
Angekula nini?
Si akule nyasi.
Si angekula nyasi.
Simba ikulangi nyasi.
Kulanga nyama.
Ati itakuwa ni shida yake.
Eh.
Kama wewe ungekuwa Mungu ungesaidia nani?
Mimi ningesaidia swara.
Wote.
Simba akufe.
Ningesaidia wote.
Haya, ungesaidia wote. Wote ungewasaidiaje?
Ningesaidia.
Simba ningemsaidia na mnyama mwingine. Swala.
Haya, halo halo. Hadithi ingine, hadithi ingine.
Halo.
Mnajua crocodile na mnajua monkey.
Eh. Eh.
Monkey anakaa kwa miti, si ni kweli?
Yes.
Tena napenda karibu na mto, rivers na lakes, ndio?
Eh.
Siku moja crocodile alikuja mzuri, akatoka ndani ya maji, akakuja hapo karibu na ukingoni, akaona Mr. Monkey pale. Na crocodile alikuwa na njaa. Crocodile alikuwa na nini?
Njaa.
Na njaa. Sasa akaona hii chakula yangu iko kwa miti hii. Akadanganya monkey, please Mr. Monkey, nataka twende kwetu nyumbani across the river, across the lake.
River.
Nataka twende nyumbani tukatembee, tukatembee tu, tukatembee. So, si wewe ni rafiki yangu? Wewe kakanyaga mgongo wangu nikubebe kwa maji nikupeleke. Monkey akakubali kubebwa na nini? Na crocodile. Wakatembea, akaingia kwa mgongo ya crocodile, wakaingia ndani ya maji, wakaenda, wakaenda, wakaenda kufika katikati ya lake. Crocodile akamwambia Mr. Monkey, unajua nini? Mama yangu ni mgonjwa na nakulaga roho ya monkey. Kwa hivyo mimi nakupeleka nyumbani, mama akakule wewe. Na akikula wewe anapona. Monkey akaona haya ya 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 ya. Hiyo ni maisha yangu ndio inaenda sasa. Maisha yangu ndio inaenda sasa. Mara moja akachamuka, mara moja akachanuka haraka akasema, oh, mama ni mgonjwa, mama yako ni mgonjwa, dawa yake ni roho yangu. Wacha nikwambie my friend, nataka mama yako apone. Kama mimi ndio dawa yako, nataka mama yako apone. But kuna kitu kuniambia tulipokuwa huko ukingoni. Huku niambia mama ni mgonjwa, na mimi huwa naacha roho yangu kwa miti. Inachaga wapi?
Kwa miti.
Kwa miti. I wish ungeniambia tungeibe.
Sasa mimi sinanga roho nikienda safari safari. Ukitaka usalama ulirudishe kwa ukingoni, nichukue hiyo roho yangu, nikuje twende tukaokoe mama yako. Crocodile akadanganyika, akakubali. Akarudisha mangi wapi?
Ukingoni.
Ukingoni. Mangi akaruka kwa mgongo akaingia kwa akamwambia Mr.
Kwa miti.
Crocodile, wewe mjinga sana, ukule roho ya nani? Do you know what? When the crocodile alikuwa anabeba mangi kwa mgongo katikati ya maji, alikuwa anaomba kimoyo, Mungu nisaidie hii kitu nikakule hii. Hii kitu ifike nyumbani tukaikule kama kitoweo. Mungu nisaidie hii kitu. Kusitokee jambo lolote, tukule hii kitu nyumba. Naye mangi aliposikia hiyo story, naye akaomba, Mungu nisaidie, nipe hekima, nipe hekima, roho yangu isikuli. Aliporudishwa kwenye ukingo wa maji pale, aliporuka juu ya mti, akamwambia Mr. Crocodile, hata mimi ninajua kuomba. Mungesemaje?
Amen.
Sasa kama hujui kuomba ni shauri yako. Watu watakukula wewe. You like my story?
Yes, we do.
Kama hujui kuomba, watakula wewe.
Shauri yako.
Watu wanakuombea vibaya wakule wewe, nawe usipoomba ni shauri yako. Mr. Swara alikuwa anaomba Mungu nisaidie wasikule roho yangu. Naye Simba anasema Mungu nisaidie hii chakula nikule. Huyu anaomba, huyu anaomba. Eh? Usipoomba watakula wewe. Halo?
Yes.
Sasa tusome Biblia sasa. Tusome nini?
Biblia.
Kitabu gani? Luka. Tusome kitabu gani? 22 22 verse 31. Mtu asome, mtu asome. 22:31. Tuone wengine wawili wanaomba. Wengine wawili wanafanya nini? Na wewe usipoomba ni shauri yako. Kuna watu wawili wanao. Mungu saidia nisikuliwe. Mungu saidia nikule hii kitu. Haya, Luka 22
Luka 22.
22 verse 31. Mtu asome.
Mimi.
31 inasema, akasema, Simoni, Simoni, tazama, Shetani amewataka nyinyi apate kuwapepeta kama vile ngano.
Yes. 32.
Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isi tari sana. Sawa.
Pambana na hiyo Kiswahili. Lakini mimi nakuombea imani yako isitindike.
Isitindike.
Hiyo sawa.
Ehe.
Nawe utakapo ogoka
Ongoka.
Utakapoongoka waimarishe ndugu zako.
waimarishe ndugu zako.
This is a story of two prayers. Waombaji wangapi?
Wawili.
Hapo kuna swara na kuna si, na wote wanao.
Anaomba.
In Luke chapter 22 verse 31, kuanzia hapo, nani anaomba hapo?
Shetani
Shetani anaomba apewe Simoni.
Anaomba namna gani?
apate kuwapepeta.
Apewe Simon. Mungu nisaidie nikamata nani? Na Yesu naye anaombea nani?
Simon
Anamuombeaje?
Imani yako.
aimarike.
Imani yako isitindike. So kuna siri hapa Yesu amefichua. Siri gani? Ya kwamba behind your back somebody is praying for your fail. Wewe wafanya nini?
Wangu.
Uanguke. Behind your back kuna mtu anakuombea vibaya. Na hii siri Yesu amefichua ya kwamba kwa maisha yetu sisi zote kuna mtu huwa anakuombea vibaya, uanguke, imani yako itindike, ifail, inock. So Yesu akafichua siri. Simon, unajua nini? Shetani amenisumbua sana kwa maombi. Shetani amenisumbua sana kwa maombi. Nani yako na Kikuyu? Soma haraka ya Kikuyu, mutige thome. We ndutige gukena thoma. Akorwo winayo, winayo.
Verse 31.
Eh.
Okay. Simeon, Simeon.
Yes.
Atĩrĩ, Shaitani nĩ ahoete atĩ
Eh. Oh, shaitani nĩekĩte atĩa?
nĩ ahoete atĩ aheo hinya.
Nĩ kũhoya. Nĩ kũhoya. Shaitani nĩ ahoete, akahoya, shaitani agaturia maru, akahoya Jesu, akahoya Ngai. Ngai ahe etĩkĩrie aneane
Aheo hinya amũthũngũthie.
Aneane Simon gwĩ shaitani. He rũtha, he rũtha Jesu nyite Ela Mwangi. He rũtha nikamate Simon, nitingize yeye, nitingize yeye kama vile mtu anavyotingiza, anavyopepeta
Ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio.
Ni msukesuke, shaking, shaking kubwa. Nataka unipatie ruhusa huyu mtu nikamate yeye, nitingize yeye, niumbishe yeye, nijaribu yeye, tuone atabaki nini. Kikuyu inasema ya kwamba Simon, Simon, sheitani ni ahoete, ameomba, ameniomba. Kiingereza kinasemaje? Hey, mutikare conjo muthome lugha ciothe.
The Lord said, Simon, Simon, behold, Satan has desired
The Lord said, Simon, Simon, behold, Satan has desired To have you.
to have you.
Shetani ametamani sana kukamate. Huyu shetani ametamani sana kukamate. Soma Kiingereza ingine.
Simon, Simon, behold, Satan demanded to have you.
Simon, Simon, behold. Hiyo ni kali. Satan has demanded to have you. We, sasa shauri yako, anataka, ana demand akukamate. Amesumbua Yesu mpaka niachilie huyu Simon, niachilie huyu dada Agnes, niachilie uone. Eh? Another version ya Kiingereza.
Simon, Simon, listen.
Simon, Simon, Listen.
Satan has received permission to attest.
Ooh. Ati nini? Hebu soma hiyo, hiyo ni kali.
Simon, listen.
Simon, Simon, Listen.
Satan has received permission to test all of you.
Satan has received permission to do what?
To test all of you.
To test all of you. Maliza.
To test all of you, to separate the good from the bad.
Yes.
As a farmer separates the wheat from the chaff.
Maliza.
32. But I have prayed for you.
But hiyo ndio inanifurahisha kidogo. Hiyo inanifurahisha hata si kidogo sana. But, but,
I have
I have
but I have prayed for you.
Amen.
Nimekuombea hata mimi sijanyamaza. Sasa hii ya Good News inasema ya kwamba Satan has received permission.
Permission.
It means what? Satan had already asked and the permission has been what? Has been granted. Do you know ni siri imefichuliwa? Ni siri imefichuliwa ya maisha yetu ya kila siku, ya kwamba siku zuri. Behind your back kuna mtu anamsumbua mwokozi wako uachiliwe wewe. Behind your back kuna mtu anataka akukamate. Na tena anatumia lugha desire, demand. Anataka hata kama ni kwa kuomba, anaomba please nipatie hii kamutu niangushe hii kamutu. Hey, the story of two prayers. Satan praying for your downfall and Jesus praying that majaribu yakija usianguke kabisa.
Amen.
Watu wangapi wanakuombea?
Wawili.
Sasa kuanzia leo ukae ukijua kuna watu wawili huwa wanakuombea. Mmoja anakuombea namna gani?
Mabaya.
Anakuombea mabaya, mambo yako yaribi. Na mmoja anakuombea namna gani?
Mazuri.
Mambo yako yawe ni mazuri, uimarike. Tuna Mwokozi mzuri ambaye siku zote anatuombea mambo mazuri. Na kuna shetani ambaye siku zote anataka nianguke mtihani, nianguke ujana yangu, nianguke sijui nini, mambo yangu yasambaratike, anatakaga kukuombea mambo mabaya. Do you know hiyo ni siri kubwa imefichuliwa? Tena ni ya kila siku. Hello?
Yes.
One day. Job chapter 1, one day. Job chapter 1. Shetani akaenda mpaka wapi?
Mbinguni.
Mahali wana wa Mungu walikuwa wanahudhuria mkutano. Alafu wakafanya nini? Mungu akamuuliza swali, unatoka wapi shetani? Shetani unatoka wapi wewe? Alisema namna gani? Nimetoka huku na huku, huko kuzunguka huko na huku. Umemwona mtumishi wangu Ayubu? Mtu mzuri, mkamilifu, mwelekevu, amejiepusha na ubaya. Ulimuona?
Wewe Mungu unasema juu ya Ayubu sana, na huyo mtu hawezi kukuabudu bure. Wewe unahongaga yeye kwa zawadi, ng'ombe, kondoo na ngamia na pesa mingi, watoto smart unawapatia, unampatianga huyu mtu vizuri, vitu vizuri, ndio sababu anakujaga kwa kanisa kukuabudu. Mungu akasema no, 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 Ayubu huwa ananiomba out of his free will. Siwezi nikamhonga Ayubu aje kanisani kuniabudu huko. No, yeye ananipenda kwa hiari yake. Haya, Shetani akasema no, guza ng'ombe uone, guza kondoo uone, guza ngamia uone kama atakuja kanisa. Eh? Oh, ni hiyo eh. Chukua hiyo ng'ombe kama unafikiria ndio hiyo. Chukua hiyo ng'ombe na ngamia. Shetani akaenda mbio, akachukua nini? Eh?
Ng'ombe.
Akachukua ngamia, akachukua ng'ombe na kondoo, akaangamiza watoto, akachoma nyumba. Ayubu akarudi zero. Akarudi zi? Chapter 2 of Job. Chapter 2 of Job. Mumefungua? Chapter 2. Chapter 2, the book of Job. Sikiliza, kuna statement nataka tuunganishe hapo ya maana sana. Chapter 2 of Job, soma verse 3.
Bwana akamuuliza.
No, no, no. 2, 2, 1, 2, 1, 2, 1, please. 2 verse 1.
Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
It was a second day. Another meeting imetendeka huko juu. Shetani naye akae another day.
Akaenda.
Haya, soma verse 3.
Verse 3. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa
Ana.
anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake,
Alafu rudia hiyo, ujapo uli juu ili pasipo.
ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu,
Unaona sasa imewekwa wazi hiyo siri. Shetani huwa anakimbia mahali anachochea uangamizwe bila sababu. Na Mungu amefichua vizuri sana. Umemuona tena nani? Ayubu. Kutoka wapi? Theta. Mtu mzuri, ijapokuwa wewe shetani ulinichochea nimwangamize bila sababu.
bila sababu.
The secret has been known. Kumbe kuna mtu huendaga kwa waganga na wachawi, mimi niangamie. Hey, ulize jirani yako umesikia vizuri. Ulize jirani yako kama amesikia vizuri. Kuna mtu huendanga wapi? Kwa waganga na wachawi na mashetani, kwa devil worshiper, kwa Illuminati, kwa secret societies, akuangamize. Yaani usiku na mchana halali akitaka kuona your downfall. Na Mungu amefichua hii siri katika Biblia. Umemwona mtumishi wangu kule Theta, mtu mzuri, ijapokuwa wewe ulinichochea. Hey, sikiliza. That's why ukisoma hiyo kitabu cha Ayubu utaona mambo ya ajabu yaliyofuatana. Mambo mengi yalifuatana, nyumba zikachomeka, watoto wakakufa wote, ngamia zikaenda, kwa sababu somebody somewhere ameingilia your peace, ameingilia maisha yako ya kawaida, amekuja kusumbua. Meaning my point is this, kuna watu wawili wanakuombea, mmoja anakuombea vizuri, mwingine anakuombea vibaya, lakini yule anayekuombea vizuri ana mamlaka kuliko yule anayekuombea vibaya.
Wanakuombea. Vibaya.
Nani atashinda?
Ni mwenye ananiombea
Ni yule anayekuombea mambo mazuri, kwa maana yeye ni Mungu. Alimwombea Petro, utatingizwa, lakini nimekuombea.
Nimekuombea.
Hata kama Petro alitingizwa, hakuangamia kabisa. Alisimama imara, akawa kiongozi wa kanisa, akaimarisha mitume wote, hakuanguka kabisa, ijapokuwa alitingizwa. Hata Ayubu mwenyewe alitingizwa, Kwa maana shetani alikuwa anamwombea vibaya, akatingizwa, ng'ombe zikaenda, ngamia zikaenda, punda zikaenda, nyumba zikaenda, watoto wakaenda, akagonjeka. Lakini Ayubu hakuanguka kabisa. Hata kama aligonjeka seriously, alipona, akawa na watoto wengine wazuri na mali tele, kwa sababu aliyekuwa anamwombea Ayubu ni mkubwa kuliko yule anayemwombea vibaya.
Vibaya.
Inategemea nani anakuombeanga. Hello?
Yes.
Inategemea nani huwa anakuombea?
Nakuombea.
Yes, that's the secret. Inategemea nani huwa anakuombea. Sasa sikiliza mambo ya kushangaza hapa. Turudi kwa kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka. Sasa ile 22 verse 35. Soma hiyo 22 verse 35.
Kwa inasema, akawauliza.
Yes. Hebu sorry, hebu anza 34, 34.
34 inasema, akasema, nakuambia Petro, jogoo hatawika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa unijui.
Yes. Sikiliza imagine, sikiliza imagine. Petro baada ya Yesu kumwambia shetani ameomba utingizwe, lakini nitakuombea, nimekuombea. Walipoachana hiyo story, Yesu akamgeukia Petro na kumwambia Petro, leo jogoo hata wika Alimwambiaje? Jogoo hatafanya nini?
Hatawika mara tatu.
Kabla wewe utanikana, utasema hunijui. Tumekaa na wewe miaka 3.5, tumefanya kazi kubwa, nimekufundisha mambo mengi, Pasaka tumekula na wewe, umeona miujiza yote, umekuwa rafiki wangu wa karibu sana, lakini ninaona ukinikana wewe Petro. Petro akasemaje? Next verse.
Aya yake ya 35.
Yes.
Biblia inasema, akawauliza.
Yes. Soma, soma.
Akawauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu? Mlipungukiwa na kitu? Wakasema la. Akawaambia, lakini sasa mwenye mfuko na auchukue, na mkoba vivyo hivyo. Naye asiye na upanga na auze joo yake akanunue.
Tosha hapo kwanza. Yesu akamwambia, sasa sikilizeni, nilipokuwa ninawatuma mwende kwa kazi, mlibeba chochote? Mlibeba packed lunch? Mlibeba pesa? Si mambo yote mlikuta huko? Lakini mimi nawaambia kumeumana, kimeumana, kumeharibika. Kama huna pesa, kama huna kabuti, kama huna panga, kama huna panga na una koti, uza hiyo koti ununue pa. Mambo imeharibika. Ati uze nini?
Koti.
Ununue nini?
Panga.
Na Yesu anaambia nani? Mitume. Petro alisemaje? Petro alisemaje?
37. Kwa kuwa nawaambia, hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu, ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu, kwa sababu yanipasayo yanao mwisho wake. Wakasema, Bwana, tazama, hapa pana panga mbili.
Bwana, tazama, Niko na panga mbili.
Akawaambia, basi.
Imetosha. Petro akasema, mimi Bwana naenda kanisa nikiwa na panga ngapi? Fanya hivyo mara moja, chwa. Ndio hii yangu Yesu. Siendi kuruguza koti ninunue ingine. Kuna watu beba kisu kanisa. Hebu guza jirani yako one kama ako na kisu. Guza jirani yako one kama ako na kisu. Petro alipoambiwa uza kabuti ununue panga, mambo si mazuri, Petro alisema, hey, mimi niko na bahati, niko na yangu tayari. Ha? Akachomoa mara moja. Hey. Yesu akashangaa, woi. Yaani mpaka sasa hujaelewa ninasema nini? Yaani mpaka sasa kuna washiriki wanakula Pasaka na wanabeba kisu kanisani, walikuwa wametoka kwenye Pasaka. Na Petro amebeba kisu ngapi?
Mbili.
Hey, Yesu.
Moja ni Yesu.
Na Yesu hakuwa ameomba kisu. Useme moja ni ya pasta. Sasa Petro, Yesu alishangaa kuona washiriki wanabeba kisu. Hey, akasema, woi, imetosha. Nikiuliza maswali kama hayo, kila mtu atoe kisu yake yake hapa, itaonekana mimi ninafanya kazi na mikono mitupu hapa na majambazi. Hey. Haya, sikiliza. 39.
39 inasema, akatoka akaenda mpaka mlimani wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake.
Yes. Yes.
Wanafunzi wake nao wakamfuata naye.
Yes, 40.
Alipofika mahali pale, aliwaambia, Ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Yes. So Yesu baada ya kuongea mambo haya yote alienda mlima wa Mizeituni kufanya nini?
Kuomba.
Kuomba. Na akaambia watu wafanye nini? Ombeni msiingie majaribu. Tusome that same story according to version ya Mark. Version ya Mark 14 14 32 14 32. Mark anaelezaje story hiyo? Maana ya Mark inanifurahisha sehemu fulani, very interesting. Haya, soma Mark 14:32.
Biblia Takatifu inasema, kisha wakaja mpaka bustani iitwayo Gethsemane.
Yes. Ehe.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa muda niombapo.
Yes, wakaenda mlima wa Mizeituni, akawaambia ketini hapa, naenda kuomba hapa mbele. Naenda kuomba hapo mbele. Haya, soma hiyo ingine.
Inasema, inaendelea kusema, akamtoa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye.
Yes. Akachukua wanafunzi watatu ambao aliona hawa imani yao ni stronger than hii ya watu wengine. Imani yao ni afadhali, wanaweza kuomba na kitu kitendeke. Petro siku moja alitembea juu ya maji kwa maana Yesu alimwambia come. Na hivyo Yesu akachukua hawa watu watatu akaenda na wao mbele, akawacha wengine ambao hawajui kuomba sana. Akaenda hawa watatu wakaombe. Soma mbele.
Inasema akaanza kufadhaika sana na kuhangaika.
Yes. Yes.
34.
Yes.
Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Yes.
Kaeni hapa mkeshe.
Yes, akaenda mbele, akaanza kufadhaika, akaanza kusweat, akaanza kusumbuka, akawa na wasiwasi. Akawaambia Simon na Yohana, please kaeni hapa and let no one sleep. Mkeshe. As I pray there, let no one sleep. Continue praying with me. Mkeshe hapa ninapoomba na nyinyi mnipatie nguvu ya maombi. Mnasikia Petro na Yohana. Akasoma hiyo ingine.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi. Akaomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke.
Mambo si mazuri, naona hatari inakuja, naona hatari inakuja. Baba wa mbinguni, ikiwezekana hii kipindi kigumu kinipite. Endelea kusoma.
Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki. Walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe.
37.
Akaja akawakuta wamelala usingizi.
Waliambiwa wasilale, wafanye nini?
Wakeshe.
Wakeshe. Muda Yesu anaomba pale mbele. Aliporudi akawakuta wamefanya nini? Wamelala usingizi. Soma.
Akamwambia Petro, je, Simoni, umelala? Hukuweza kukesha saa moja?
Even 1 hour. Maana Yesu aliomba throughout the night. Petro, my dear friend, yani even 1 hour ulishindwa kukesha uombe na mimi. Haya, soma ingine.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Kesheni muombe, please. Musilale, kesheni muombe, otherwise mutaingia kwenye majaribu ambao hamjawahi kuingia maisha yenu yote. Endelea kuomba, kusoma.
Endelee kusema, roho i radhi, ila mwili ni dhaifu.
Yes. 39.
Akaenda zake tena akaomba, akasema neno lilo hilo.
Alafu tena 40.
Akaja tena akawakuta wamelala.
Mara ya tatu wamekuta wamela. Please Simon, usilale, mambo si mazuri. Kenya kumeharibika, tear gas imejaa kila mahali, pamoja na pipeline na kila mahali. Nyinyi kaeni hapa muo, si kuzuri. Kenya ine mzuri, kumeharibika. Mara ya kwanza amewacha pale waombe, Yesu akaenda kuomba, kurudi wamelala, akawaamusha. Please amukeni, si kuzuri, ombeni. Wacha niende na mimi tena nikaombe pale mbele. Akawaacha pale, akaenda kuomba, kurudi wamelala. Akaenda tena mara ya tatu akawakuta wamelala. Hey, mara ya tatu wamelala. Soma hiyo ingine tena.
Inasema maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Akaja mara ya tatu
Wamechanganyikiwa. Akaja mara ya tatu akawaambia, kwisha maneno.
akawaambia, laleni sasa.
Nimutiarega kuhoya. Ngutira kimuthaitha nginya thaa cigana? Nitawabembeleza mpaka saa ngapi? Nimekuambia muombe, ni kubaya. Tear gas imejaa Nairobi, mmekataa. Nimekuambia mara ya pili muombe, si kuzuri.
Mumekataa. Kulala tu, kulala tu. Mara ya tatu nimewaambia mkeshe muombe, mmekataa. Gekomei. Si mlitaka kulala? Gordon, gekomei leo. Kulala. Si mlitaka kulala? Laleni basi. Hiyo sio lugha mzuri. Mmekataa kuomba. Hata nikiwamemeza mara tatu, sasa laleni. Hey. Hata mpumzike. Imetosha, saa imekuja. Tazama mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwao wenye dhambi. Na mara moja akasema, ondokeni twendeni zetu, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Wa. Na watu wakakuja na marungu, wana mapanga na marungu, waandishi wa wazee na wakuu wa makuhani wakaja, wakanyosha mkono wakamkamata Yesu. Petro aliyekuwa amebeba kisu akakata askari wa kuhani masikio chwa na ile kisu, sikio ikaanguka chini na damu ikatoka, akidefend Yesu na ile kisu yake. Yesu akachukua masikio akarudisha, watu wakiona. Kama masikio yako imekatwa na ulienda kukamata ndiye amerudisha sikio yako, ni kumunyita rĩngĩ. Wajinga wakamkamata Yesu. Walikuwa wamepofuka macho. Na mitume wanaona hiyo story yote wanashangaa. Kwa maana mambo haya ni ya kiroho ya ajabu. Hey, halafu sasa walipo wakamuuliza Yesu, mnatafuta nani? Yesu. Ndio mimi, kamateni mimi kama nyinyi. Wanaanguka wote chini flat. Nauliza mnatafuta nani? Yesu. Ndio mimi, ndio naanguka sasa. Wakamkamata Yesu. Kumkamata Yesu, Yesu akamwambia nini? Kama mlitaka mimi, waachilieni wanafunzi wangu waende zao. Fungu la 50 soma.
50 inasema, Ndipo wakamwacha.
Yes. Ndipo wakamwacha, Wakakimbia wote.
Wakakimbia wote.
Mitume wote akina Petro waliambiwa tuombe, wakakataa. Ilipofika wakati wa kukamatwa kwa Yesu, wakaona kimeumana, walikimbia wote, wakamwacha Yesu peke yao. Inashangaza sana verse 51, 51.
Na kijana mmoja alimfuata.
Na kijana mmoja alimfuata.
Amejitanda mwili wake nguo ya kitani.
Alafu
wakamkamata.
Alafu
naye akaiacha ile nguo ya kitani.
Alafu Nani huyo?
akakimbia yu uchi.
Mwanayudhi wa kanisa. Ama ni mwanamo? Wanamo muko? Wakaona kijana mmoja amevaa kinguo kizuri ya kitani safi, anakuja pale na Yesu amekamatwa pale. Wakaona hata huyu ni Muisraeli, ni Myahudi, lazima ako na connection na Yesu Kristo. Wakakimbiza yeye, akaachilia koti kaenda namna hii. Unajua koti za watu wa zamani ilikuwa ni kama joho na iko na vifungo, ni nguo kubwa unaweka hivi na unaishikilia na kamba. So ukikamata mtu hivi inatoka yote. So walipokimbiza huyu kijana wakakamata, akafanya hivi, ni mtikonyita kwa niguo mrenda, chukua nguo. Alikimbia akiwa uchi, kama viete ijaga ukira kunyita. Number 2, ni heri niende uchi kuliko niitanishwe na nani?
Na Yesu.
Kusaliti ile ajabu, literal kusaliti kabisa. Petro namuuliza, si wewe ulikuwa na huyu mtu? Hata sauti yako, hata nguo yako, hata maneno yako, the way you eat, the way you behave, wewe ni Mkristo kabisa. Aka mimi sijawahi kuingia hata hiyo dini ya Yesu. Mimi sio mmoja wao. Uliniona wapi? We, nyamaza. Mara tatu Yesu akamkana, Petro akamkana Yesu. Jogoo akawika. Ndio Yohana, Petro akaangalia, akahia. Yeye ni jogoo kwa akakumbuka vile Yesu alikuwa amemwambia. Wakati mambo magumu yalipotokea, watu hawakujua wakianguka na wakitoroka. Na kile ambacho kilisababisha hii mambo yote kuharibika kwa watu waliokuwa karibu na Yesu ni kumfuata Yesu kana kwamba ni watu wa imani na hawana imani, wanampenda Yesu kimwili lakini hawampendi Yesu kiroho. Wakati wa majaribu ulipofika, wote walitoroka. Lesson hii ni ndefu sana, maana waliobaki kufuatafuata Yesu ni wanawake. Mmoja wao mama mashuhuri aliyemfuata Yesu Kristo ni Mary Magdalena, yule malaya alikuwa anapigwa mawe akaokolewa. That's why niwaambie kutakuwa na surprises mbinguni kuona malaya wamejaa wapi? Yes.
Mary Magdalene ndiye alisponsor ministry ya Yesu Kristo yote. Yesu atalala wapi, atakula nini, nguo yake nani ataosha, hiyo mambo yote ni Mary Magdalene alikuwa anafanya. Baada ya kuokolewa kupigwa mawe, baada ya kutolewa pepo saba, baada ya ndugu yake kufufuliwa, na Yesu alikuwa anaendaga kwao kukaa huko akiongea na Mary, hii tabia utawacha, na aliwacha na akaokoka.
Amen.
Na alipowacha aliamua naye kumnunulia Yesu mafuta pesa mingi sana, mshahara wa mwaka mzima, akanunua hiyo mafuta akamwagia Yesu kichwa na akapanguza yeye miguu na nywele yake na machozi yake. You know the story. Na tangu siku hiyo akaanza kuminister kwa sababu ya ministry ya Yesu Kristo, kugharamia gharama mpaka kaburini. Early in the morning Sunday, Yesu akifufuka alikutana huyu mama. Wanaume wote wanaume walikuwa wametoroka. Kama kuna mwanaume karibu na wewe, simwambie pole mwanaume. Wanaume wote walitoroka. Wanaume wote walitoroka. Wamama hawa wengine tunasema ni mareject, ndio walifuata Yesu to the last minute, hata kufunga Yesu vizuri na dawa. Early in the morning walikuwa hapo kaburini kuona mwili wa Yesu umelala namna gani. Na mtu wa kwanza kuongea na Yesu baada ya ufufuo, first person to speak to Jesus after resurrection, alikuwa Mary Magdalene. Si akina Petro na Simon na nani, mambo haya yote. So ninakuwa naongea, by the way, tulikuwa tunaongea juu ya nini? The story of two prayers. The story of two prayers. Ninasema hivi, si kuzuri watu waombe. Si kuzuri watu wafanye nini? Waombe. Na Yesu aliwaambia watu wao, na akawaambia behind your back kuna watu wengine wanakuombea vibaya, lakini mimi nakuombea. Lakini utakapoimarika, imarisha ndugu zako. Strengthen the other disciples. So mambo haya ni mazuri sana ya kwamba Yesu amefichua siri ya ajabu ambayo leo hii tujue, behind your back somebody is working for your downfall.
Mhm.
Na lazima uombe maradufu na umwambie Yesu pia kuombee usianguke. Kuna mtu ambaye anamchochea Yesu kila siku, niachilie huyu mtu, nitingize yeye mpaka akwishe, mambo yake ya kiroho yakwishe. Lakini Yesu out of love anasema kwamba mimi nimekuombea, na ninaposoma Biblia ninajua majaribu hayatakosa, kutingizwa sitakosa, misukosuko sitakosa, nitakutana nayo, lakini kuna mwingine mwenye nguvu kuliko misukosuko ambaye ameniambia nimekuombea. Bwana asifiwe. Hiyo mambo haitakosa. Ukitingizwa kwa nyumba yako, ukitingizwa mahali pa kazi, ukitingizwa na jamii, ukitingizwa kanisani, ukitingizwa kimwili na afya yako, ukitingizwa, jipe nguvu, maana kuna mwingine anayekuombea mwenye nguvu kuliko nani? Huyo ambaye anakutingiza. Shetani atatingiza watu kwa magonjwa, atatingiza watu kwa kuwanyang'anya kazi zao, atatingiza watu kwa kuwaletea misukosuko mahali pa kazi, magonjwa, fitina na makesi, mambo kama hayo, nyumba itayumbayumba na kadhalika. Lakini Yesu amesema kwamba yes, hayo yote hayatakosa kuja, endelea kuomba na mimi niendelee kukuombea, maana shetani anataka akupepete kama vile ngano, lakini nimekuombea. So ni vizuri kuomba, ni vizuri kuomba. Somebody could be planning behind your back. Please pray. Yes, lazima kanisa liombe, lazima kanisa liombe, lazima tujifunze kuomba, lazima tuwe watu wa maombi. Maombi ni nguvu. Ayubu aliombeanga familia yake kila wakati, wakienda sherehe, baada ya sherehe ya kukula na kukunywa, anakuja anawaombea kwenye madhabahu nyumbani, anatengeneza madhabahu, anawaombea akimwambia Mungu, labda watoto wangu wamekuasi walipokuwa wanakula na kukunywa, maybe walikukosea. So anafanya madhabahu na kuwaombea, na hiyo ililinda nyumba ya Ayubu. Mungu alilinda nyumba ya Ayubu na shetani hakuweza kupenya ndani, kwa sababu siri ya Ayubu ni kutengeneza altar in the home ya kuombea familia yake.
So tunaposema kesha ukaombe, hey, three sing. Kesha ukaombe, kwa vile ukeshe mwili ni dhaifu, adui hodari, karibu atakuja, bwana wa harusi. Kesha omba, kesha omba, kesha ukaombe, gizani mchana, daima kesha. Okay, mtu mmoja akajenga baa karibu na kanisa. Wakristo wakaona hii baa itasumbua ibada. Waadventista wa Sabato wakaamua wataomba hii baa ifungwe ama ikwishe, maana wameijenga kwenye mlango wa kanisa. Watu wakija kwa kanisa kuabudu wanakuta busaa imemwagwa kila mahali na walevi wamejaa kila mahali na kelele mingi za kuharibu ibada. Wakaomba, wakaweka loudspeaker kuelekea kwenye bar na on speaker, na wakawa wakiomba sauti kubwa, Mungu wa mbinguni, hapa kuna majaribu imekuja, baa ya kunywa pombe, watu wajui kuna Mungu mbinguni, wameleta pombe hapa. Tunaomba ya kwamba Mungu tuondolee hii kitu mara moja Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hii baa iondoke hapa. Wakaomba, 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 hata mwenye baa akasikia, he, kweli ninaombewa. Hii baa ifanye nini? Si ifungwe, ifanye nini? Ikwishe. Do you know, siku moja kulinyesha mvua, radi na ngurumo ikaja, ikagonga hiyo baa chini, ikachomeka na ikaanguka yote. Nani aliangusha hiyo baa?
Kanisa.
Ni kanisa. Waliangushaje hiyo baa?
Kwa maombi.
Kwa maombi. Mwenye baa alisikia akiombewa, akaenda kotini kustaki nani?
Ndio. Kanisa.
Aliandikisha mashtaka gani? Kanisa limeangusha baa yangu, kanisa limechoma baa yangu. Mzee wa kanisa na pasta wakaenda wakatafuta wakili, wakakana, wakakana, sio sisi, we were not responsible. Mzee mwenye baa akasema ni kanisa, nina hakika na niko na evidence, ni kanisa imechoma baa yangu. Kanisa likasema no, we are not responsible kwa hiyo nyumba yako kuchomeka. Siku ya kotini kusikiza kesi na evidence, akatoa record, recorded voice, mzee wa kanisa akiomba, pasta akiomba, Agnes akiomba, Dorcas wakiomba, wazee wakiomba kanisani, Mungu wa mbinguni, angalia hii kitu imewekwa hapa, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo itoke, ikwishe, iangamie, itoke, ikwishe, ianguke. Koti they played the video na hiyo audio kotini. Jaji akauliza kanisa, ninyi mlikuwa mnaomba hiyo maombi? Mlikuwa mnaomba namna gani? Hiyo baa ichomeke, ianguke, ikwishe. Si ndio hiyo sauti? Hiyo ni sauti ya nani? Ni ya Gordon na Pastor na Wero. So jaji akauliza swali, kanisa, are you guilty or not guilty? Wero, si ujibu sasa. Gordon, are you guilty or not guilty? Mnyi ndio mlichoma ama hamkuchoma?
Tulichoma.
Mlichoma ama hamkuchoma?
Tulichoma.
Kanisa ikasema hatukuchoma. Alafu mwenye hakimu akasema hivi, hii kesi ni ngumu kukata kwa sababu hapa kuna kafiri mwenye baa ambaye anaamini in the powers of prayer, na hapa kuna kanisa linaloomba na haliamini juu ya maombi. So hii kesi ni ngumu sana. Kanisa linaloomba usiku na mchana na haliamini juu ya maombi yake, na hapa kuna kafiri mwenye baa ambaye anaamini juu ya prayers, prayer works, na kanisa linaamini prayer doesn't work.
Akasema hii kesi ni ngumu, hata mimi nimeshindwa kukata. Hiyo hadithi ikaishia hapo. Fungu langu la mwisho, Matendo 12. Matendo 12. Nimalizie hapo niende nyumbani. Si nimemaliza kibarua yangu ya leo.
Hatujamaliza sasa.
Nyinyi hamjamaliza, mtakaakaa, mimi nitaenda. Haya, soma soma. Matendo ya Mitume 10 na ngapi? Haya, soma.
12.
Matendo ya Mitume 12 fungu la soma fungu la kwanza, tuanzie hapo.
Kwanza inasema panapo majira yake panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Yes. Yes. Herode akanyosha mkono atendee kanisa mambo mabaya. Kanisa lifanyiwa mambo mabaya, watu wa kanisa. Fungu la pili,
Nasema akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Yakobo akauawa. Ehe.
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro.
Yes. Yakobo ameuawa kwa upanga. Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, ameuawa kwa upanga. Ameuawa na nani? Na nani? Na Herode. Na akaona watu wengine wanafurahia hiyo mauti ya akaona watu wanafurahia, akaona ya kuwa imependeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Haya, Petro amekamatwa. Alafu siku hizo zilikuwa siku gani?
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
Easter Monday, Pasaka ndio hiyo. Ilikuwa ni siku ya Pasaka, na siku ya Pasaka hawafanyagi dhambi. Hypocrites. Ehe.
Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vine vya askari wane wane wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Yes. Yes. Yes, Petro akakamatwa, akawekwa gerezani. Pasaka ikikwisha, aletwe mbele ya watu, wamuue hadharani, wanyonge, wakatakate kichwa na miguu na mikono, wanaslash kama miwa vile wanavyochinja miwa na kadhalika. So akamweka gerezani, baada ya Pasaka atolewe, auawe hadharani mbele ya watu. Na akalindwa na vikosi vingapi?
Vine vine.
Vikosi vine vya askari wane kila kikosi. Alilindwa na askari wangapi?
16.
16.
16 kamutu kamoja. Shetani ni muoga, wacha niwaambie siku ya leo. Shetani ni muoga sana. Anaogopa watu wa Mungu sana, wanaomuita Yesu kama Bwana na Mwokozi. Akisikia unamuita Yesu ni muoga. That's why aliagiza waskari 16 walinde kamutu kamoja, hata hakuwa na silaha yoyote. Na wanalindwa, amefungwa na minyororo, mikono imefungwa minyororo, miguu imefungwa na mbao, amefungamanishwa na maaskari wengine, vikosi vine. Hey, aibu ya ajabu. Haidhuru, Petro karelax gerezani, anangojea kufa, hana deni ya shetani hata kama angekufa. So, fungu la 5.
Inasema basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Yes. Nalo Petro akalindwa gerezani. Kanisa likaenda wapi?
Kuomba
Kwa maombi. Tena waliomba na staili gani?
juhudi
Kwa juhudi. Waliomba kwa staili gani? Kwa juhudi. Wow, wow, wow. Hebu tu niwaulize tena. Kanisa lilienda wapi? Petro alipokamatwa, kanisa lilienda wapi?
kanisani,
Walienda wapi?
kanisani, kuomba kwa juhudi,
Kufanya nini? Na staili gani? Hebu ombeni na hiyo juhudi yenu. Na mnaombea nani? Afanyiwe nini?
Aachiliwe.
Waliomba na staili gani?
Juhudi.
Haya, anza kwa juhudi, anza. Ni kanisa linaomba, si ni kanisa? Na kila mtu anataka Petro afanye nini? Haya, omba laini moja.
Baba yetu mtakatifu uishiye milele, mtumishi wako Petro ameshikwa na Herode, na serikali hii ndiyo ilimuua yule Yesu msalabani, na kwa hivyo tunakuuliza uweze kutuma malaika wako mtakatifu amwashirie pale gerezani na turudie hapa ili tuendeleze neno lako.
Haleluya. Yes, Jesus. Ehe. Afanye nini? Yes. Yes. Na wewe omba na wewe. Wewe wacheni kucheka, ni kanisa linaomba kwa juhudi.
Tupendane uishie mahali pa juu mbinguni.
Ehe.
Mtumishi wetu Petro Mwenyezi Mungu ako gerezani, tuombe ulinzi kutoka mbinguni.
Petro ako gerezani. Ulinzi kutoka mbinguni.
Tumia nguvu zako Mwenyezi Mungu muokoe, ndio kazi yako ipate kuendelea.
Aokolewe. Aokolewe. Na wewe omba yako.
Ni kanisa linaomba kwa juhudi tena. Wanataka ajenda ni nini?
Niachiliwe.
Ajenda ni nini?
Aachiliwe.
Petro aachiliwe. Tahoya nawe. Mahoya makuhi.
Baba, katika jina la Yesu tunaomba ya kwamba kwa ajili ya neema yako na kazi yako iliyo mbele yake, umsaidie na umuokoe mtumishi wako ili apate kuendeleza Injili jinsi mapenzi yako yalivyo.
Petro aokole.
Aokolewe.
Aokolewe.
Haya, haya, nani mwingine anaomba? Dada Grace, na wewe omba, omba. Ni kanisa linaomba tena kwa juhudi.
Mungu wetu, tunakuomba ndugu yetu Petro amefungwa gerezani na tunaomba afunguliwe katika jina la Yesu.
Haya, haya, haya. Nani hajaomba hapo mwisho? Nani hajaomba? Haya, next ni wewe. Hebu omba haraka. Na ukisileki atauawa, omba, omba. Ni kanisa linaomba kwa juhudi, hebu omba.
Baba, tunakuja miguuni mwako tukuomba kwa mtumishi wako Petro ambaye ameshikwa na Herode.
Ehe. Ehe. Ameshikwa na Herode.
Tunakuomba ukaweze kutuma malaika wako na ndiye aweze kufunguliwa.
Tuma malaika ndio aweze kufunguliwa. Kanisa likaomba kwa juhudi.
Kwa juhudi.
All right. Haya, fungu la 6.
Sita inasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, si kanisa limeomba? So ikafika siku ya kumtoa. Ikawa wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule, soma.
usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefunga minyororo miwili.
Alafu
Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
fungu la 7.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye,
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akasema, ondoka upesi.
Alafu alafu
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
alafu
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo.
kisha
Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Haleluya.
Amen.
Ameachiliwa ama hakuachiliwa?
Ameachiliwa.
Mungu ametuma nani?
Malaika.
You know what? Wakati kanisa lilianza kuomba kwa juhudi, get me clearly here. Wakati kanisa lilianza kuomba kwa juhudi na wana address maombi yao kwa nani? Baba yetu wa mbinguni, na tunaomba Petro aachiliwe.
Mbinguni.
Kesho ikifika kabla hajaachiliwa, atanyongwa, atauawa. Baba wa mbinguni, tunaomba Petro aachiliwe. Wakaomba. Mungu akaita church board ya wapi? Agenda ni nini? Agenda ni nini?
Petro aachiliwe.
Operation 5 seconds, Petro afanye nini? Lazima kukipambazuka asubuhi anakatwa. Kwa hivyo agenda ni haraka, emergency church board. Operation dakika 5, Petro afanye nini? Aachiliwe. Lazima Petro aachiliwe kabla ya kupambazuka, maana kukipambazuka anatolewa auawe. Church board ya mbinguni wakaketi mara moja, wakatuma malaika mwenye spidi ya juu, akaja akagonga Petro kwa ubavu. Petro, amuka, nimekuja kukuokoa. Kanisa limeomba kabisa uokolewe, na Mungu wa mbinguni amenituma nikutoe hapa gerezani. Funga viatu vyako, vaa nguo yako, unifuate, funga mshipi na unifuate mara moja. Walipokuwa wakitembea, milango inafunguka, minyororo inaanguka. Bwana asifiwe. Kwa nini milango inafunguka?
Maombi.
Ya nani?
Shiriki
Walifanya nini?
Waliomba kwa juhudi.
Waliombaje?
kwa juhudi.
Petro afanye nini? Aokolewe. Haya, Petro ametoka gerezani. Haya, soma hiyo ingine.
Ayati ya 9.
Yes.
Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika,
Ni kama video, ni kama drama. Endelea kusoma.
bali alidhani kwamba anaona maono.
Ni kama maono.
Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingililia mjini, ukawafungukia wenyewe.
Mlango unafunguka wenyewe. Mungu anaweza kuokoa kwa njia yoyote ile. Hahitaji maufunguo, mashabi. Mlango inafunguka yenyewe. Endelea kusoma.
Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha.
Wakatoka nje. Si nimekutoa ndani.
Na watu walitaka uotolewe ndani. Malaika alipomtoa nje akaenda zake mbinguni. Baba, nimemaliza hiyo kazi yako, nimemtoa nje. Malaika akaenda wapi?
Karudi
Akapeleka ripoti, nimemtoa nje, nimemtoa ndani ya gereza na hakuna mtu alijua. Askari nimewacha wakilala huko ndani. Haya, soma hiyo ingine.
11 nasema, hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi.
Yes. Ngoja kidogo. Petro akafahamu mambo mawili. Get this point clearly. Akafahamu mambo mangapi?
Mawili.
Ni Mungu ameingilia wokovu wa niokolewe.
Wake.
Ni Mungu ameingilia. Ni Mungu ametuma malaika wake niokole. Kwa hivyo hiyo Petro akajua. Na tena jambo la pili, amefanya nini? Amemtuma malaika wake kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Kuna watu walikuwa wanangojea asubuhi ifike washerekee Petro akinyongwa. Kesho mtaona sinema ya bure. Hawa watu wa dini mpya imekuja hapa, watanyongwa wote. Kesho ni Petro. Walingojea kuona kanisa la mitume likinyongwa.
Kinyongo.
Na waliambiana tunaamuka asubuhi kesho tukashuhudie. So walitazamia, walingojea kwa hamu kubwa sherehe ya kuona Petro akinyongwa. Petro ambaye alikuwa anawatoa katika utumwa wa dhambi ya Kiyahudi na mila za Kiyahudi kalikali, ili wamjue Yesu Kristo Bwana wa uzima. Wanakataa yeye, wanangojea nyongwe. Rũciũ nĩ mũkona gagĩitwo, kesho mtaona kakinyongwa, mtaona hiyo watu wakinyongwa, hawa watu sabato watakwisha wote one by one, mtaona wakinyongwa na hii sabato yao. Walikuwa wanangojea kuona akinyo.
Kinyongo.
So Mungu alimuokoa from those expectations, from those expectation ya Wayahudi. Okay, soma hiyo nyingine.
12.
Yes.
Biblia inasema, na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani mwa Mariamu mamaye Yohana.
Ndio. Mama nani?
Yohana.
Petro alipokuwa akifikiria hiyo mambo yote, akitembea tembea akajikuta haiya, kaenda kinya kwao. Kwa mama nani? Mama John, nyina wa John, tauga hiyo guo. Akafika nyumba ya nani? Ya Mama John. Nani anaitwa Mama John hapa? Mkono juu, Mama John. Haleluya. Kumbe kanisa lilikuwa limeenda maombi usiku kuombea Petro kwa nyumba ya nani? Ya Mama John. Na walikuwa wanakutana huko mara nyingi kuomba, maombi ya kuombea, maombi ya kuomba, maombi ya kanisa lilikuwa limeenda kwa Mama John. It was there. So akajikuta ameingia karibu na hiyo nyumba. Endelea kusoma.
Ambaye jina lake la pili ni Marko.
Ehe.
Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba.
Oh, watu wengi walikuwa wamekutana huko kwa Mama John wakio. Yeye ni kwa nyina John.
Wakiomba.
Alafu
Alafu inaendelea kusema, naye alipobisha kilango cha lango,
oh, akabisha kilango cha lango, kageti karia kanini. Tigera nene ya gari, karia kanini kando. Akabisha kilango cha la, akabisha mulango. Alafu
kijakazi jina lake Roda
kijakazi, msichana wa kazi wa kusaidia, kijakazi, mfanyikazi moja, jina lake nani? Roda. Akasikia, akafanya nini?
akaja kusikiliza.
Akakuja akasikiza kwa hiyo kilango.
Alipoitambia sauti ya Petro,
Akatambua sauti hiyo ni ya nani?
Ya Petro.
Akatambua sauti ni ya Petro. Petro yupi?
Mwenye alikuwa ameshikwa.
Hapana, wekeni mzuri. Petro yupi?
Mwenye alikuwa ameshikwa.
Hapana, semeni mzuri. Petro yupi?
Mwenye alikuwa gerezani.
Aliyeachiliwa
Yule aliokolewa.
Hapana.
Yule aliyekuwa ameokolewa.
Hapana.
Yule alikuwa gerezani.
Hapana.
Wenye walikuwa wanaomba.
Very good. Yule tulikuwa tunamuombe. Hiyo ndio right ya ingine ya kujaribu bahati. Akasikia sauti ya Petro. Petro yupi? Yule ambaye tumetoka kumwombea, tunaendelea kumwombea, yule ambaye tumekuwa tukimwombea atoke gereza. Aliposikia hiyo ni sauti ya Petro, Petro yule ambaye tumekuwa tukimwombea, akafanya nini?
Akarudi.
hakufungua.
hakufungua mlango
Hakufungua mlango. Kwa nini?
kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio.
Kwa sababu ya furaha. Akaenda mbio kujulisha kanisa ili wafurahi pamoja.
Wafurahie nini? Petro yule ambaye tumemwombea usiku wote, sasa yuko mlango. Bwana atukuzwe, na muache kuo, maana ajenda yetu imeenda through. Endelea.
Inasema akaingia ndani akawaambia kwamba amesimama mbele ya lango.
Akaingia ndani akawaambia Petro yule ambaye tumemwombea atoke gerezani, ametoka gerezani, amesimama nje ya mlango. Petro, wacheni kuomba wewe, wacha kuomba. Hata wewe wacha kuomba. Wewe ndotige inagene. Sasa hiyo ni kelele, maana maombi tumeomba imejibi. Wewe tiga kuhoya, wacheni kuomba sasa. Ninawaambia ni hivi, Petro yule ambaye mmekuwa mkimuombea sasa ako nje ya mlango. Wakasema nini?
Biblia Takatifu inasema wakamwambia una wazimu.
Niko gorokete. Mogoroki. Mogoroki. Kwani wewe ni mwenda wazimu? Ndio nakwambia sikilizeni. Were you praying? Yes. For which agenda? Petro atoke gereza? Ametoka sasa. Wakasema wewe unacheza na Herode wewe. Wewe ni Herode wewe kweli wewe. Tunaona kesho Petro akinyongwa. Rũciũ Petro no agaitwo. Sisi tuendelee kuomba maana kimeumana na kumebaki kupambazuke. Petro atanyongwa kesho. Tuombe. Mama mmoja akaanza kuomba pale. Herode akasema mama, please be serious. Petro ambaye unamwombea ako nje ya mlango. Wakaanza kubishana. Do you know Herod wewe? Ni Herod wewe, ni wewe thirikari ino wega kweli? Eh? Unacheza na hii serikali? Petro atanyongwa kesho. Tuongeze kuomba. Wakaendelea kuomba. Rhoda alikuwa na hard time kuwa convince ya kwamba maombi yao yamejibiwa. Hawakuamini maombi yao. Endelea kusoma.
Inasema
Yes.
Lakini yeye akakazana sana.
Yes.
Akasema kwamba ndivyo hivyo.
Rhoda akasema mimi siwadanganyi, hivyo ndivyo ilivyo. Petro mnayemuombea ametolewa gerezani, yuko nje ya mlango. Nawaambia mwache kuomba, maombi yenu yamejibiwa na mnakataa. Hivyo ndivyo ilivyo. Mwende kamuti eha haja.
Wakanena ni malaika wake.
Wakasema noko ni malaika wake ti Petro. Endelea.
Petro akafuliza kugonga.
Petro akafuliza kugonga mlango.
Hata alipokwisha kumfungulia
Wakaenda wakafungua.
Wakastaajabu.
Wakashangaa. Why do you marvel instead of rejoicing? Wanashangaa kwa nini badala ya kufurahi? Eh? Petro akabisha mlango, wakaona this is too much. Wakaenda wakafungulia yeye. Wakakuta watu wakiendelea kuomba, hawaamini maombi yao yamejibiwa. Nikajiuliza swali, mukuhoyagira ki? Mukuhoyaga Petro aume thĩinĩ, nĩguo nĩ auma thĩinĩ. Rĩu nĩ mwarega gwĩtĩkia. Kaĩ mũhoyaga atĩa inyuĩ? Maombi yenu aina gani? Mnaomba kitu itendeke na kisha tendeka hamuamini? Kanisa kule kwa Mama John. Walienda kuomba kwa juhudi nyingi, kumbe we Elda waigua andu mathi mahoya ngĩti mahoya mathiaga ni utamaduni kunyihia muthenya kunyihia utuku ni mucene ati ni mahoya mauma. Tondu kama ningekuwa ni maombi serious, hawangemwambia Rhoda ati yeye ni wazimu. Maana watu wakienda kuomba hakuna wazimu inakuwaga hapo, wanaendaga kuomba. This is about faith. So unamwambia wewe Rhoda una wazimu. Unacheza na Herode wewe. Kwani Herode kichwa ngumu kiasi gani inashinda mkono wa Mungu? Na kanisa lote likiomba kwa juhudi. Kumbe kuna watu wenye nguvu kanisani, wakiomba kitu kinatendeka. Bwana asifiwe. Na kuna watu hujaa kanisani hata wakiomba nothing happens. Na hata wakiomba wanaombaga wakiwa sheki sheki, kwa maana wanajua maombi yao haiendagi mahali. Hawananga imani. Hata wakishaomba na wapate kitu, huwa hawaamini ni Mungu amewapatia, wanasema ni bahati yao. Kuna watu hawaamini juu ya nguvu za maombi. That's why Yesu anamwambia Petro, please ni kubaya. Kaa hapa na usilale, uombe pamoja nami. Na huyu mtu analala. Na walienda na Yesu mlimani wakasaidia kuomba na hakuomba. Ni mara ngapi kanisa tutaenda kanisani kuomba na baada ya kuomba tunasema hiyo kitu haiwezekani? Onako nitukuhoya kindu kiu gĩtingĩhotekeka. Ati nitukugura buroti ino na ĩno ĩngĩ, hiyo haiwezekani.
Milioni 3 inatoka wapi? Hiyo ni ngumu. Na mũgũkĩhoyaga nĩ ũndũ wa kĩ? Mlikuwa mnaomba kwa sababu gani kama haiwezekani? Siwaambie watu mimi ninajua hii plot haiwezekani kununua, kwa hivyo mimi siombi. Walio na imani wafanya nini? Waombe. Tunataka watu walio na imani ya kwamba hii inawezekana na hii inawezekana na sisi tuna uwezo, maana sisi ni mali ya nani? Ya Mungu. So wanaomba Petro atoke, na akisha toka hawaamini, wanasema Roda una wazimu. Haiya. Je, maombi yako ambayo umekuwa ukiomba ni ya uwazimu ama ni maombi ya ukweli? Unakuwa na imani kwamba kile umeomba Mungu atatenda ama ni kujaribu Mungu? Kwa hivyo ni heri kanisa liombe kwa juhudi, maana out of those members of the church kuna watu waliokuwa very serious, walifanya mpaka church board ya mbinguni ikaitwa mara moja na malaika katumwa na Petro akaokolewa. Wengine wakifikiria haiwezekani, ikawezekana.
Amina.
Na walibaki wakishangaa huko. Hey, Petro akaingia, ni nini? Walinyamaza kimya, hawakuongea chochote. Maliza story, maliza story tumalize.
Iko wapi?
Soma.
17.
17.
Yes.
17 inasema naye akawapungia mkono wanyamaze, wanyamaze.
Yes. Yes.
Akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza, akasema, kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi.
Yes. Yes.
Akaondoka akaenda mahali pengine.
Hata hakukaa huko sana, unakaa na watu ambao hawana imani na maombi. Akaenda mahali pengine. 18.
Hata kulipopambauka, askari wakaingiwa na fedhaa nyingi.
Ehe. Alafu
Amekuwaje Petro? Na Herode alipomtafuta asimwone, akamuuliza huliza wale walinzi,
Ehe.
akaamuru wauawe.
Alafu
Kisha akateremkia kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria akakaa huko.
Hata Herode mwenyewe alishangaa. Akauliza askari, niletee Petro nikate saa hii. Watu wamekuja kwa sherehe kubwa, Petro aitwe akatwe anyongwe. Kwenda kumtoa gerezani, askari wamesimama na minyororo yao, Petro hayuko. Ameenda wapi? Hatujui. Petro ako wapi? We don't know. Na milango imefungwa. Petro ako wapi? We don't know. Herode akaangalia hiyo mastori, akaangalia hiyo story yote, akauliza, akaamuru askari wote wauawe. You can imagine askari 16 waliuawa. Na Herode akahama area hiyo, akaenda area nyingine, akaona hapa hado hautiega. Akaona hame hapo hado hautiega. Akaona hapa kuna nguvu zingine za Mungu za ajabu. Nataka niwaambie watu wa Mungu, tuzidishe maombi yetu na tuwe tunaomba maombi ya imani. Usiombe maombi ambayo ina sheki sheki. Ukianza kuomba, omba kwa imani. Tunaomba Mungu ambaye anasikia maombi. You can imagine mwizi msalabani anamwambia Yesu, Yesu, ndagũthaitha ũndirikane, unikumbuke tu utakapokuja na ufalme wako. Simple prayer. Na Yesu anasikia. Na hapa ni kanisa mzima linaomba ploti hii na hii na hii ingine. Wanaomba Petro atoke gerezani. Watu karibu 100 wanaomba. Ni nini Mungu hawezi kutenda? Haya. Mungu awabariki.
Amen.
Kesha ukaombe na panapo nafasi Korista.